Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Februari 16 na kichwa cha somo kinasema kipawa cha Mungu kwako. Fungu ni katika Matendo 2 fungu la 38, nalo limeandikwa, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu. Tunapojifunza neno lako, fungua akili zetu tuweze kuelewa, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Yesu Kristo aliahidi karama ya Roho Mtakatifu kwa kanisa lake, na ahadi hii ni kwetu kama vile ilivyokuwa kwa wanafunzi wa awali. Tunapaswa kuomba kwa bidii kwa ajili ya kushuka kwa Roho Mtakatifu kama wanafunzi walivyoomba katika siku ya Pentekoste. Ikiwa walimuhitaji wakati ule, tunamuhitaji zaidi sana leo. Kipimo cha Roho Mtakatifu tunachopokea kitalingana na kipimo cha mahitaji yetu na imani inayofanyiwa kazi kwa ajili yake, na jinsi tunavyotumia nuru na maarifa ambayo tutapewa. Wapo wengi wanaoamini na kukiri kudai ahadi ya Bwana, wanazungumza kuhusu Kristo na kuhusu Roho Mtakatifu, lakini hawapati faida yoyote. Hawaikabidhi nafsi ili iongoze na kuthibitiwa na wakala wa Mungu mweza. Hatuwezi kumtumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye apaswaye kututumia. Kupitia Roho Mtakatifu, Mungu anafanya kazi ndani ya watu wake, kutaka kwenu na kutenda kwenu na kulitimiza kusudi lake jema. Wafilipi 2 fungu la 13. Lakini wengi hawajisalimishi na hawajajisalimisha kwa kusudi hili. Wanataka kufanya kazi wenyewe. Hii ndiyo sababu hawapokei karama ya mbinguni. Roho Mtakatifu hutolewa kwa wale tu wanaomngojea Mungu na kwa unyenyekevu na kwa wanaotarajia uongozi na neema yake. Nguvu ya Mungu inasubiri uhitaji wa utayari wao wa kupokea. Baraka hii iliyoahidiwa inapodaiwa kwa imani huleta baraka zingine zote katika msururu wake. Inatolewa na kutokana na utajiri wa neema ya Yesu, na yuko tayari kuigawia kila nafsi kulingana na inavyoweza kupokea. Roho Mtakatifu anapokaa moyoni, atamwongoza wakala wa kibinadamu kuona kasoro zake mwenyewe na tabia, kusikitikia udhaifu wa wengine, kusamehe kama anavyotaka kusamehewa. Atakuwa mwenye huruma, adabu kama Kristo alivyo. Roho Mtakatifu hutoa upendo, furaha, amani, nguvu na faraja, na ni kama kisima cha maji yabubujishwayo uzima wa milele. Baraka hii ni bure kwa wote.